Karibu kuungana nasi katika usomi wa magazeti. Mada ya kusambazwa kwa treni za huduma za kitaifa SN na mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi huko Lubumbashi ilifanya vichwa vya habari vya magazeti mengi yaliyochapishwa Ijumaa hii katika mji mkuu wa Kongo. Gazeti la Le Phare ambalo linafungua mpira linabainisha kuwa Rais wa Jamhuri Mheshimiwa Felix Tshisekedi aliendelea siku ya Alhamisi huko Lubumbashi, mji mkuu wa jimbo la Haut-Katanga, kwa kuweka katika mzunguko wa treni za huduma ya kitaifa SN kwa ufupi. Gazeti hili la kila siku linafichua kuwa magari hayo yaliyonunuliwa na Jeshi la Kujenga Taifa ili kuwezesha uhamasishaji wa uzalishaji katika vituo vya matumizi yanajumuisha injini mbili, mabehewa 45 yakiwemo 30 yaliyofungwa na 15 ya wazi pamoja na matangi 10. Katika hotuba yake kwa ajili ya hafla hiyo, inabainisha tovuti hii, kamanda wa Jeshi la Kujenga Taifa Jenerali Kasongo Kabwik alimshukuru mkuu wa nchi kwa maono yake na kwa kuwapatia taasisi hii ya umma vifaa muhimu ili kuhakikisha uendeshaji wake. Kwa Info 27, uzinduzi wa treni za huduma ya kitaifa na mkuu wa nchi unawakilisha hatua muhimu kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jarida hili linaamini kuwa mpango huu unakwenda vizuri zaidi ya uboreshaji rahisi wa miundombinu ya reli, kukabiliana na changamoto nyingi zinazohusiana na uhamasishaji na utoaji wa pembejeo na zana muhimu kwa sekta mbalimbali za kiuchumi. Shukrani kwa treni hizi, ripoti hii ya kila siku nchini inapiga hatua madhubuti kuelekea mseto wa uchumi wake na hivyo kuweka njia ya ukiukaji endelevu na shirikishi. Gazeti la Le Quotidien linaripoti kwamba treni hizo zitaendeshwa na wajenzi wachanga, wavulana na wasichana waliokuwa kuluna ambao hivi majuzi walipata mafunzo nchini Afrika Kusini. Kuridhika sana na mgao huu inaonyesha portal hii. Kamanda wa jeshi la kitaifa aliahidi rais wa jamhuri kusimamia haya magari rolling kwa uwajibikaji kamili. Hii ilikuwa kabla ya kuomba ukarabati wa reli ambayo ilikuwa imechakaa kwa muda, imekuwa mwathirika wa vitendo viovu vya baadhi ya wananchi, linaongeza gazeti hili. Le Quotidien inaripoti ili kuepusha uharibifu. Akinukuliwa katika safu za tovuti hii, Jenerali Kasongo Kabwik hakukosa kuwafahamisha hadhira kwamba matakwa yake ni kutoa mafunzo kwa wajenzi katika siku zijazo kwa ajili ya ufuatiliaji na upaliliaji wa reli. Kwa mchango huu, Eco News inaripoti mkuu wa nchi Felix Tshisekedi anatambua kazi kubwa inayofanywa na kamanda wa jeshi la kitaifa. Kulingana na gazeti hili la kila wiki, treni hizi mpya pia zitawapa askari wa jeshi la kitaifa uhamaji bora kutoka makao makuu ya Kaniama Kasese na hivyo kuimarisha ufanisi wa kazi wa askari. Kwa mujibu wa jarida hili la Udaku, mpango huu ni sehemu ya juhudi za serikali kuboresha miundombinu ya usafiri nchini na kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwa njia madhubuti za mawasiliano. Katika ukurasa mwingine, Info 27 inaandika kwamba Leopard ya DRC imepata nafasi mbili katika viwango vya FIFA kwa Juni 2024. Jarida hili la Udaku linafichua kuwa DRC sasa inashika nafasi ya 61 duniani na iko katika nafasi ya 11 kwa Mwafrika bara. Gazeti hili linaamini kwamba nchi ya Leopard inakaribia polepole, lakini kwa hakika inakaribia 10 bora Afrika, shukrani kwa matokeo yao ya mwisho wakati wa mapumziko ya kimataifa ya hivi karibuni dhidi ya Simba ya Teranga ya huko Senegal na Eperviers ya Togo.
Mikutano miwili iliyowaruhusu wana wa Sébastien Desabre kushinda pointi 4 ikijumuisha moja ugenini huko Dakar inaendelea kila siku. La Prosperite inakumbusha kwamba kiwango hiki kinafariji nafasi ya Leopards katika kofia ya kwanza ya draw ya kufuzu kwa Kombe la Mataifa ya Afrika CAN Morocco 2025 iliyopangwa Juni 4 huko Johannesburg nchini Afrika Kusini. Gazeti hili la kila siku linaripoti kuwa Morocco, Senegal, Misri, Ivory Coast, Nigeria, Tunisia, Algeria, Cameroon, Mali, Afrika Kusini, DRC na Ghana wapo wakuu wa makundi 12 yatakayoundwa mwishoni mwa draw hii. Kupitia hapo, msikilizaji mpenzi, sina la ziada katika magazeti. Nitoe shukrani za dhati kwako uliyenisikiliza mwanzo hadi tamati.